Habari za wakati huu, ni Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia, tiba mnasihi. Leo nimekuandalia somo kuhusiana na ugonjwa wa kisaikolojia ujulikanao kama sonona au depression. Sonona ni hali ya kisaikolojia au ugonjwa la afya ya akili ambao hujumuisha huzuni iliyopitiliza, unyonge wa mwili, hisia na akili, pia maumivu makali ya kihisia kiasi cha kumfanya mtu mwili wake kuishiwa nguvu, kushindwa kufanya kazi na kukosa amani na utulivu wa nafsi. Sonona humfanya mtu kukata tamaa ya kuishi au ya kutimiza ndoto zake, yani kugive up kila kitu na kujitoa kwenye kujitafuta kimaisha, kujitoa katika kushindana na pia kupambania vitu ambavyo anavipenda. Ukiwa na sonona, kila kitu kwako huwa ni tofauti na kawaida. Mfano, utakuwa unafikiria mambo hasi ambayo hata tabia ambazo si sahihi kwako unaanza kuona, unaanza kuzifanya kutokana na namna ambavyo huzuni na mawazo hasi yanavyokukabili, unataka kukabiliana navyo na unajikuta unaingia kwenye ulevi, uasherati au matumizi ya madawa ya kulevya. Sonona inawakumba sana wanawake na mara mbili ya wanaume kutokana na haiba zao, matamanio yao ya kutaka kushindana na wengine, kushindwa kujiamini na kujithamini, and low self esteem. Na pia wanawake wapo katika changamoto nyingi za kimaumbile na kijamii. Wanaume huwa ni ngumu kugundua kwamba wana depression, ni sonona, kwa sababu huwa wanajificha sana kwa kuogopa kuonekana kuwa wanyonge, wadhaifu, na muda mwingine kujitibu kwa kutumia njia ambayo si sahihi kama ulevi, madawa ya kulevya. Mwishowe hali huwa mbaya zaidi na kuishia kujidhuru au kujitoa uhai. Ni muhimu kujua ya kwamba kuumizwa, kuumia, kukatishwa tamaa, kukata tamaa, kuwa na hasira, kuumia au kufadhaika haiwezi kukwepeka ikiwa bado upo hai. Yaani kuwa disappointed ni sehemu ya maisha. Ukiwa bado uko hai, jua ya kwamba utakuwa disappointed. Kwa hiyo jiandae kukabiliana nalo na kukubaliana nalo. Kila mtu anapitia kipindi cha maumivu na nyakati ngumu za huzuni kwa nyakati tofauti tofauti. Ila chukua muda mchache na kisha hupotea hiyo hali. Ila ukijihisi kutokuwa na amani, kutokuwa na raha ya maisha, kuwa na huzuni, kuwa na hisia za maumivu, kushindwa kuona thamani ya maisha, kukata tamaa na kushindwa kufanya shughuli zako za kila siku kwa wiki mbili na zaidi, basi ujue unakabiliwa na sonona na hivyo unahitaji kupata msaada wa kisaikolojia na kitabibu kwa haraka sana kabla hali haijawa mbaya. Hivyo basi nimekuandalia viashiria au dalili za mtu mwenye sonona. Dalili za sonona zinaweza zisionekane zote, bali ukiona unazo baadhi kwa muda wa wiki mbili na zaidi kuendelea, basi onana na daktari au mtaalamu wa saikolojia na uende hospitali ukapate vyote viwili, msaada wa kisaikolojia na msaada wa kimatibabu, ili uweze kukabiliana nayo urudi katika hali yako ya kawaida. Kiashiria cha kwanza, huzuni iliyokithiri, unyonge na wasiwasi. Yaani mtu anakuwa na huzuni kali kweli kweli, na kuwa mnyonge. Unamwona mtu kapooza, mwili hauna uchangamfu, sura imepoa, haina uchangamfu kama ilivyokuwa awali, basi ujue ni kiashiria mojawapo. Kukata tamaa ya maisha, kujiona kama hakuna wa kukusaidia, yani helpless, na kuwa na fikra hasi juu ya maisha yako. Yani unachoona kama unachokifanya hakuna kinachofanikiwa na hakuna ambaye anaweza kukusaidia kufanikisha, kwa hiyo unajiona unakata tamaa. Kulia muda wote kwa sababu ya maumivu uliyopitia, unajikuta unalia muda wote, jambo dogo linakutoa machozi, hata mtu akikwambia pole unaanza kutoa machozi. Kujihisi kuboreka, kukerwa au kukasirika na vitu vidogo vidogo. Yaani mtu anaanza kukasirika na vitu vidogo vidogo, anaanza kuwa bored na vitu vidogo vidogo. Kupoteza hamu ya vitu ulivyokuwa unavipenda au kukosa hamu ya vitu ambavyo ulikuwa unavifurahia. Kwa mfano, mtu ambaye alikuwa anapenda mpira, ghafla mnaanza kumuona hapendi mpira tena. Kujitenga na watu. Sana sana kwa wanaume hupenda kujitenga na watu pale ambapo anapopitia changamoto, kwa sababu anajiona hali anayopitia anaweza kuikabili yeye mwenyewe, na labda hali anayopitia anajiona mdhaifu, watu kumgundua kwamba anapitia nyakati ngumu au kuomba msaada, Anaona kama anajidhalilisha. Kwa hiyo hujiona anaanza kujitenga na watu, anaanza kujitenga na familia, kujitenga na mpenzi, muda mwingine mpaka anazima simu kabisa, anaanza kujitoa kwenye makundi ya WhatsApp, anaanza yani, mnaanza mkapiga story, tutaenda sehemu fulani kuangalia mpira, kucheza mpira, anaanza kujitoa kwamba mimi sitakuwepo na kadhalika. Mkiwa mnafanya kazi, wakati wa kula anaanza anajitenga, anachukua chakula chake anajitenga, anakula peke yake na kadhalika. Mwili kuishiwa nguvu na kuchoka muda wote, kwa sababu unakuwa akili inafanya kazi muda mwingi na kuchukua nishati ya mwili na kuihamishia kwenye jambo ambalo linakusibu, na mwishowe kujiona mwili unaishiwa nguvu na hata kufikia hatua wengine mpaka kudondoka. Kukosa hamu ya kula au kula sana. Unapokuwa na changamoto ya afya ya akili, nguvu ya mwili yote inahamia kichwani kwa kufikiria hilo jambo. Kwa hiyo hata hamu ya kula inapotea kwa sababu unaona chakula kabisa hakipiti. Lakini kuna wengine hutumia kula kama sehemu yao ya kujipa furaha, ndio mwisho unapata ile eating disorder na kuwa na uzito mkubwa. Lakini kushindwa kupata usingizi au kulala sana. Unapokuwa unawaza kitu ambacho kimekusibu, unajiona siku inapita, usiku unapita, usingizi hauna, na hata ukilala lisali moja usingizi umeshakimbia. Lakini kuna wengine hulala sana, na hii huwatokea sana wanawake. Ukishindwa mwili kupungua uzito au kunenepa, na hiyo kutokana na kula sana au kutokula kabisa. Kupoteza kumbukumbu kwa haraka au kukosa umakini, kwa sababu ile mifumo ya kuingizia taarifa inakuwa tayari ishazuiwa na taarifa mbaya au taarifa ambayo inaendelea kuchanganya kwa muda huo kichwani. Kwa hiyo inashindwa kutiririka vizuri, kufanya encoding, processing pamoja na restoring ya taarifa. Lakini unashindwa kuwa na umakini kwa sababu unaweza kuwa unazungumza na mtu kimwili yuko sehemu hiyo, lakini kiakili hayupo kabisa, bado anawaza hilo jambo ambalo limemsibu. Kutembea taratibu kama unavutwa au unajivuta, unatembea kwa kujivuta taratibu pole kama unasukumwa, au kuzungumza taratibu kama unalazimishwa. Yani unamwona mtu kanyamaza kimya ghafla, azungumzi, au akizungumza anazungumza taratibu au neno moja moja. Maumivu ya mwili ambayo hayana sababu ya kitabibu, mfano kichwa kuuma kwa muda mrefu bila kukubali matibabu ya dawa, tumbo kuuma, mwili kuuma, misuli kukaza, lakini muda mwingine kupata magonjwa ya moyo au pressure. Kupungua ufanisi kazini au kufeli shuleni kwa wanafunzi, lakini pia utoro shuleni au utoro kazini pia ni kiashiria cha mtu anaopitia nyakati ngumu. Sasa kuna sababu zinazofanya mtu kuingia kwenye sonona. Sababu ambazo zinafanya mtu kupata depression. Ya kwanza ni chemical imbalance katika sehemu ya ubongo inayoshughulika na hisia, fikra pamoja na usingizi. Hiyo ndio inaleta pia hamu ya kula, lakini pia huleta kusaidia kufanya mtu kuwa na matendo. Sasa hiyo chemical imbalance hubadilisha ule mfumo mzima wa fahamu na mfumo mzima wa umeme na kupelekea mambo kuwa tofauti. Ndio maana mtu anaanza kukosa usingizi, anaanza kuwa na fikra hasi, lakini pia kuwa na kukosa na hamu ya kula moja kwa moja. Lakini sababu ya pili, mabadiliko ya homoni hasa kwa wanawake ambao wana estrogen na progesterone katika nyakati tofauti, kipindi cha hedhi, kipindi cha kujifungua na kipindi cha kufunga uzazi, yani menopause, huweza kusababisha pia depression kutokana na recovering ya hizo hormones au lakini pia sababu ya tatu ni familia ambayo inakumbwa na sonona, ina hatihati ya vizazi vyao kushindwa kuepukana na misukosuko ya mfadhaiko, huzuni pamoja na fikra hasi. Sababu ya nne, magonjwa sugu kama vile kisukari, ukimwi, saratani, kupooza yani kiharusi na magonjwa mengineyo. Hayo humsababisha mtu kwa sababu anakuwa anaumwa kwa muda mrefu na haponi, kwa hiyo kukata tamaa ya kuishi ya maisha. Lakini pia kuna mwingine unaweza kalazwa, anajiona kama mzigo kwa ndugu zake na wale wanaomuuguza. Lakini magonjwa ambayo yanakuwa yanamgharimu pesa nyingi, kwa hiyo anajiona kama anatafuta hela ili ajitibie na si afanye maendeleo. Kwa hiyo humpelekea kujihisi kama hana thamani na kujiona kama mzigo. Lakini sababu ya Tano, maumivu ya mwili. Sababu ya sita, kufukuzwa kazi. Sababu ya saba, maumivu ya hisia kutokana na matukio ya kuumiza, mfano kufanyiwa ukatili, yani kupigwa, kuchomwa moto, kukatwakatwa na mapanga, kupigwa na nyundo na shoka, kunyanyaswa, kubaguliwa, kufanyiwa ukatili wa kijinsia, labda kulawitiwa au kubakwa na matukio mengine ya kuumiza. Kuhelemewa na madeni, kwa mfano mtu mwenye madeni ni mtu ambaye anakuwa anaishi kwa wasiwasi, na kadri madeni yanazidi kuwa makubwa na hali ya kujiamini, kujithamini inazidi kuongezeka. Ndio unaanza kumuona mtu anashindwa kuchana nywele, nguo zinaanza, anatembea nguo labda hazijapigwa pasi au yuko rafu muda wote, kwa sababu madeni yale yanamfanya afadhaike, aishi kwa msongo wa mawazo na mwishowe kujiona kwamba anashindwa kabisa kuyalipa yale madeni na kujiona kama hawezi tena kuendelea kuyalipa yale madeni na hawezi kuweza kukabiliana na hao watu ambao wanamdai, na wanaona kama fedheha, na mwishowe kuanza kuchukua maamuzi ya kutaka kujidhuru na kadhalika. Kufilisika pia husababisha mtu kuingia kwenye sonona, kwa sababu unapokuwa katika hali ya utele, yani hali ya fedha nyingi, una magari, una nyumba, familia nzuri, kazi nzuri au biashara nzuri, ghafla tu unakuta unafilisika, labda kwa janga, labda mafuriko, tetemeko la ardhi, au kuchoma moto, au kufilisiwa na serikali, au mahakama na kadhalika. Unajikuta unarudi tena chini na maisha ambayo haujawahi kuishi au tayari ushakimbia. Kwa hiyo ile hali inakuwa inakutesa mara kwa mara, familia inakuwa ina pressure kwamba nataka rudi kama zamani, na wewe ushazoea vitu kama hivyo, kuendeshwa na kadhalika. Kwa hiyo inakupelekea kuwa unawaza sana kiasi ambacho unashindwa kujiwazia namna ya kuchomoka hapo, ila unajiwazia namna gani umefika chini au umedondoka chini. Kuteswa au kunyanyaswa, kutengwa, kunyanyapaliwa au kubaguliwa pia husababisha mtu kuwa na sonona. Kupokonywa cheo au kuharibiwa wadhifa. Kwa mfano, kwa mtu ambaye alikuwa ana nafasi serikalini au katika kampuni, nafasi kubwa ambayo inampa wadhifa fulani. Kwa hiyo kile cheo au ile wadhifa akipokonywa humsababisha kuwa kwenda kwenye maisha mapya ya kawaida. Sasa hiyo itategemea ameishije na watu wa chini yake au ameishi na watu wengine, na pia humsababisha kuwa katika hali ambayo hujihisi kama sina uwezo au sijithamini, kitu gani mimi sina mpaka akanipokonya hiki cheo. Kwa hiyo ile huweza kumtesa mara kwa mara. Lakini kitu kingine, kuachwa katika mahusiano, kuachwa, kutendwa au kukataliwa na mpenzi wako ambao ulikuwa unampenda sana, ulikuwa unampenda sana, ukawekeza mali, ukawekeza muda, ukawekeza upendo, ukawekeza na matarajio, lakini vitu ambavyo umewekeza kwake havikuwa kitu, na mwishowe huishia kukutenda au kukuacha na kwenda kwa watu wengine. Kwa mfano, labda mtu ambaye ulimfanyia kila kitu, lakini baadaye anakuja kukutukana, anakuambia wewe huna lolote, mimi siwezi kuishi na wewe kwa sababu, au siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano, au siwezi kuolewa na wewe kwa sababu, au kuoa wewe kwa sababu huendani na vigezo vyangu. Yaani kukuacha ni jambo la kwanza, lakini na maneno yake pia ni kama kukudhalilisha, ambayo inakufanya uendelee kujiona kwamba kwenye maisha kama umekosea, kwenye maisha kama hupendwi tena. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukukataa, unaona kama dunia nzima pia imekukataa, hakuna mtu atakayekukubali tena, na mwisho unaanza kujikataa na wewe mwenyewe na kuangukia kwenye huzuni kali na kuanza kwenye majuto, kujisikia aibu, na mwishowe kuishia kujidhuru au kudhuru na watu wengine. Na ndio maana asilimia kubwa unaweza kuona mtu kamchinja mke wake au mtu kamwagia maji mume wake ya moto kwa sababu ya hisia alizokuwa nazo na matarajio aliyokuwa nayo kwa mwenza wake.
Lakini sababu nyingine ni mahusiano yasiokuwa na amani. Mahusiano yasiokuwa na amani ni mateso kwa akili, mwili pamoja na hisia. Mfano, upo katika ndoa ambayo unakutana kila ukirudi mwanamke anazungumza, anaongea na anavyoviongea vyote anakulaumu. Kwa hiyo ile hali ya kukulaumu na kukosesha amani kiasi ambacho mtu unakuwa huna raha na nyumbani kwako. Ukiona tu simu ya mke wako unaanza kujiandaa kujibu mashambulizi. Au ukitoka tu kazini huendi kwanza nyumbani, unapitia sehemu ya mpira, sehemu ya kahawa, draft, na kuna muda mwingine mtu anaenda baa. Ndio maana baa kunakuwa kuna wanaume wengi kwa sababu labda uko nyumbani kwao hakuna amani, hakuna amani kabisa. Anakuwa anapitia sehemu ambayo anajua kabisa akirudi nyumbani ni kula, kuoga na kulala tu na sio kufanya vitu vingine. Na anatoka asubuhi mapema ili aepukane na zile kelele. Au mwanamke unaishi kwenye maisha, kwenye ndoa au mahusiano na mtu ambaye muda wote anakutukana, anakudhalilisha, anakunyanyasa. Kwa hiyo ni ndoa ambayo au mahusiano ambayo hayana amani. Muda wote ni kama uko kwenye uwanja wa vita. Muda wote unawaza kujitetea na kujihami na sio kupendwa na kujiona wa thamani na kuenjoy ile upendo wa agape ambao ni mzuri kati yenu. Lakini sababu nyingine ni kujishindanisha na kujilinganisha na watu hasa wasio saizi yako. Unakuta mtu akiingia kwenye mtandao wa kijamii akiona kijana ana gari, basi inakuwa ina disvalue kwamba anajiona kwamba mimi nachelewa wapi, mimi kitu gani siwezi kama yeye anaweza, au mimi. Kwa hiyo unajiona mtu au mtu mwingine anaingia kwenye mtandao wa kijamii anaangalia kwenye picha anamuona mwenzake kapendeza, anaonekana mrembo, basi na akijiangalia na yeye anasema kwani mimi na yeye kitu gani inatufanya yeye awe mrembo zaidi ya mimi. Lakini kumbuka, mtu anapoposti picha kwenye mtandao wa kijamii, akiposti picha moja basi kafuta picha zaidi ya 9. Kwa hiyo watu huwaga wanajishindanisha sana na kujilinganisha na watu ambao sio saizi yao, kwa sababu katika maisha kuna watu ambao hauwezi kuwa sawa nao, kwa sababu kuna watu familia zao zinawapa support, kuna watu kwenye familia zao tayari wanakuta tayari washajiendeleza, alafu kuna watu ambao wewe ndo unaanza maisha wewe mwenyewe kujitafuta. Kwa hiyo usitaki kushindana na watu ambao tayari familia zao zishaandaa misingi mizuri zaidi. Lakini kutokana na sababu hizo ndio humfanya mtu kuwa katika hali ya huzuni na sonona ya kupita kiasi. Sasa sonona huweza kuathiri mfumo wa maisha kiujumla. Mfano, sonona inaweza kukosesha usingizi kiasi cha kufanya uwe na hasira sana na kuumwa na kichwa sana, kuwa na hasira kwa vitu vidogo vidogo, kwa sababu unakosa ule utulivu wa akili. Ukiwa na sonona ni rahisi kupata hasira, hivyo utagombana na marafiki, utagombana na majirani, ndugu, lakini pia utagombana na mwenza wako, mke au mume, kwa vitu vidogo vidogo tu kila siku na kila wakati, na kufanya maisha yenu katika ndoa au katika mahusiano yasiyo na utulivu na mwishowe kuishia kuachana. Lakini sonona inaweza kukufanya usitimize malengo yako, kwa sababu inakufanya ujione mdhaifu, unashindwa kutimiza na kukata tamaa kirahisi. Sonona inaweza kukufanya mtu kutokudumu kwenye mahusiano, kwa sababu huwa mkali muda wote kiasi cha kukosesha amani mwenza wako na muda mwingine kujitenga na mwenza wako. Sonona inaweza kumfanya mwanaume kukosa hamu ya tendo la ndoa au kushindwa kuwa na nguvu za kutosha za kufanya tendo la ndoa, na kwa mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa, au muda mwingine uke kuwa mkavu. Sonona huharibu upendo wa familia kwa sababu ni rahisi kuwa mlevi na kunyanyasa watoto na familia kiujumla, na pia ni rahisi kugombana na ndugu. Sonona huweza kuhatarisha afya kwa sababu humfanya mtu asile na mwishowe kuishiwa nguvu, kupata vidonda vya tumbo, kichwa kuuma bila kupona, tumbo na kupooza, na muda mwingine kupata magonjwa, ugonjwa wa moyo au kuparalyze kiujumla. Sonona inaweza ikakufanya kupoteza kazi kwa sababu utashindwa kuwa mfanisi kazini na kuwa na uweledi. Muda mwingine unaweza ukaharibu kazi kutokana na kukosa utulivu, ukagombana na wafanyakazi wenzako au bosi wako. Kwa mfano, unakuta kuna mtu mwingine anapewa kazi ya kucontrol mifumo mfano kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Sasa kutokana na hali aliyokuwa nayo, labda anasonona, unakuta anaposti kitu personal kwenye akaunti ya kazi.
Kupoteza kumbukumbu huweza kuhatarisha kazi, afya au maisha, kwa sababu unapoteza kumbukumbu muhimu za kampuni au taasisi, manake umegharimu taasisi na hivyo utawajibika kwa jambo hilo. Sonona inaweza kusababisha mtu kufikia hatua ya kujitoa uhai. Kwa hiyo hizo ni athari za kuwa na sonona. Sasa tunatibuje sonona na namna ya kukabiliana nayo, mbinu za kukabiliana na sonona. Kama unavyojua sonona inatibika, iwahi kwa daktari na mtaalamu wa masuala ya ushauri na unasihi, mtaalamu wa kisaikolojia tiba, ili mradi uweze kupata matibabu ya kisaikolojia na matibabu ya kidawa, na hivi vyote vinakuwa vinaendana hasa pale sonona inapokuwa katika hali mbaya. Jambo la kwanza, tafuta msaikolojia ili akusaidie namna ya kukabiliana na fikra na hisia hasi. Jambo la pili, badilisha mfumo wa maisha kwa kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, fanya mazoezi kama kukimbia, kuruka kamba, kutembea au yoga hata dakika 30 kwa siku, kwa siku iweze kukusaidia kutengeneza homoni ya furaha, endorphins, ambayo husaidia kujisikia vizuri. Achana na ulevi au matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu hukupa amani kwa muda mfupi, ila husababisha hali kuwa mbaya zaidi baada ya ulevi kutoka. Jambo la tatu au mbinu ya tatu, pata muda wa kutosha kwa kulala na kupumzika, kwa sababu usingizi hukupa nguvu, afya na utulivu wa akili. Lakini kitu kingine, pata kula chakula kwa afya. Kula chakula kwa afya, si chakula unachokipenda, lakini pia kula matunda kama ndizi, matikiti maji na pia kunywa maji ya kutosha ili kuweza kupata nguvu na pia mwili kuwa na ule unyevunyevu na ule umajimaji ili kurahisisha mifumo iweze kufanya kazi kwa ufanisi. Fanya vitu unavyovipenda kama kusoma vitabu, kusikiliza mziki, kuangalia movie, kusoma memes, kuangalia video za vichekesho na kuhamasisha. Funguka, zungumza, usipende kukaa na jambo linalokuumiza moyoni au akilini, linaweza kuharibu mfumo mzima wa kufikiria na kujihisi na kuhisi. Tafuta mtu unayempenda na unayemwamini, zungumza naye juu ya jambo linalokusibu. Utakuwa umetua mzigo mzito uliokuwa unakukabili. Hivyo itakusaidia kwamba hata kama unapitia nyakati ngumu, lakini kuna mtu anakuhisi na anakuelewa jinsi ambavyo unapitia. Kwa hiyo ni rahisi kukupa pole, kukupa hamasa, lakini pia kukupa upendo ambao unauhitaji. Tumia muda wako kwa kujumuika na watu wenye shughuli za kijamii kama kutoa msaada, yani charity, kujitolea kufundisha au kufanya usafi, kufanya ibada, kuimba, kujumuika kwenye michezo na vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kuongeza ile hali ya kujiona kwamba wewe ni wa thamani, kuna watu pia unajumuika nao na una mchango katika jamii. Tujizungumzishe maneno mazuri kila siku. Mfano, jiambie najipenda, najijali, najithamini, najiamini na ninapendwa kila siku ukiamka na kila siku ukitaka kulala. Yani unavyoamka baada ya kufanya ibada na kumshukuru Mungu, jiambie hayo maneno. Unavyojiambia hayo maneno maana yake una clear, yani unaweka sawa siku yako, na kabla ya kulala vivyo hivyo unavyozungumza, unavyojiambia hayo maneno maana yake unaweka sawa usiku wako kwa usingizi uwe mzuri zaidi. Lakini pia enjoy, furahia, enjoy chakula unachokula na hisi ladha yake kama imetengenezwa kwa ajili yako. Enjoy mziki unaoupenda kwa kuimba, kufeel the tones, cheza cheza, imba pamoja na mwimbaji, jiachie. Enjoy conversation na mtu wako wa karibu, labda ni rafiki au mwenza. Feel the affirmation ways. Kama ikusifia, sifika, itikio ile zile sifa zilizokupa. Mwambie kama unampenda, naye kwambie kama anakupenda. Onyesha unafurahishwa. Enjoy utani na marafiki. Enjoy out na marafiki. Lakini pia enjoy kusoma vitabu, si ndio? Enjoy kufanya kazi unayoipenda, kwa sababu unatakiwa uenjoy kila moment unayokuwa nayo, unayoipitia na unayoifanya, kwa sababu si wote wenye baraka ya kupata nafasi kama ya kwako, ya kula chakula unachokitaka, ya kupata marafiki wanaompenda, au ya kupata kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo enjoy, furahia na jiachie, kwa sababu nyakati unayopitia sasa hivi isidefine maisha yako yote. Hiyo ni nyakati na itapita na utasahau kama ushawahi kupitia nyakati kama hiyo. Kumbuka, unapopitia jambo lolote lile la Unapitia jambo lolote katika maisha haliji kukuangamiza, haliji kwa ajili ya vitu vitatu. Cha kwanza kukuimarisha, yani kutengeneza resilience. Cha pili kukufunza, lakini cha tatu kutengeneza msingi mzuri wa baraka zinazokuja ili uweze kuweza kuzihimili hata kama ni nzito kiasi.